Tunaona ni vizuri na taasisi imefanya kazi nzuri ya kujenga miundombinu imara ya kuzuia na kupunguza madhara ya madawa ya kulevya kwa wale watumiaji, ili kuhakikisha kwamba na wao wanarudi kuwa raia wema baada ya kuhudumiwa kupitia mamlaka na taasisi zetu za afya ambazo zinaendelea kufanya kazi nzuri. Lakini changamoto kubwa ambayo nimeonyeshwa leo ni kwamba kuna dalili njema kutokana na kazi nzuri inayofanywa na mamlaka ya waingizaji wa madawa ya kulevya wameanza kupungua kwa kiwango kikubwa, na tunaweza kusema zaidi ya 95% wamepungua. Lakini tuna changamoto ya madawa ya bangi ambayo kiwango cha watumiaji kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo wito wetu kwa viongozi wa serikali, wananchi na asasi zisizo za kiserikali, kwa pamoja tutangaze vita dhidi ya walimaji wa bangi, watumiaji na wasambazaji wa bangi, na kwamba vita hii itakuwa endelevu ili kuendelea kulifanya taifa kuwa salama na kuliepusha na madhara ya madawa ya kulevya ambayo naamini wote tunayafahamu. Mamlaka kuimarisha elimu kwa umma, na kwa kuwa vyombo vya habari ni wadau muhimu katika kutoa elimu kwa umma, tumeona ni vizuri kuwashirikisha na kuanzia leo muimarishe zaidi mahusiano na taasisi hii ili kuhakikisha kwamba vita dhidi ya madawa ya kulevya inakuwa endelevu na haimwachi mtu yoyote. Tutoe pia wito kwa taasisi za elimu kuendelea kutoa elimu kuhusiana na madawa ya kulevya na athari zake kwa umma na kwa wananchi, ili kwa pamoja tushirikiane katika kujenga uelewa kwa wananchi wetu.
Aliyosema hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kwa maana ya takwimu tulizonazo, na nilikuwa naomba kwamba kama itawezekana tuna pie charts ambazo zinaonesha tangu kipindi kabla ya mamlaka na baada ya mamlaka. Ukitizama kwa ujumla wake ukianzia mwaka 2013, katika kipindi cha mwaka 2013 2014, tatizo kubwa lililokuwa linatukabili kwa maana ya uingizaji wa dawa kubwa hapa nchini ilikuwa ni heroin ambayo ilikuwa inakwenda mpaka 88%. Lakini ukitizama baada ya mamlaka kuanza, kwa sababu mamlaka ilianzishwa mwaka 2015, lakini sisi tumeanza rasmi mwaka 2017. Sasa ukitizama zile pie chart kuanzia 2017 mpaka kipindi hiki, heroin kwa maana wale watumiaji na jinsi ambavyo tumekamata na vitu gani, unaweza kukuta ni chini ya 5%. Lakini kiasi kikubwa cha kingine cha dawa ambacho tumekisha kamata in terms of tons ni bangi. Aina nyingine za dawa kutoka nje ya nchi tumezidhibiti kwa kiasi kikubwa zaidi. Na hii ya bangi sio kwamba sasa bangi ndio inalimwa sana, hapana. Bangi imekuwepo kwa miaka yote, lakini sasa udhibiti ndio umekuwa mkubwa katika nyingine, lakini na bangi bado ndio inaendelea kutumika katika suala kwamba sasa watumiaji wengine mwanzo walikuwa wanatumia heroin, wengine wameshift kwenda kwenye bangi. Lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga vizuri, mimi naiamini kwa ndani ya kipindi kifupi hii tutafika sehemu tutakuwa na Tanzania huru isiyotumia. Lakini kwa sasa tatizo la bangi iko mpaka 80% 95 katika dawa zote za kulevya, tunaona bangi ndio inayotumika zaidi. Lakini kwa msingi hilo bado kwetu sisi tunasema ni mafanikio, ni mafanikio katika swala zima la kwamba tumedhibiti, lakini bado tunaendelea na udhibiti wa ndani, lakini tunaangalia watumiaji ambao wanatumia dawa za kulevya hapa nchini wanatumia aina gani ya dawa za kulevya. Ndio maana tunasema bangi bado ndio inaongoza.